Power.
What up, what up, what's poppin', ladies and gentlemen? It's your boy, Chidi, the director. This is Vijana Power TV once again. Nina mgeni mkali na anayefanya vizuri katika tasnia yetu ya muziki hapa Marekani. Oi, welcome.
Oh man, asante.
Jiintroduce kidogo kwa watazamaji.
Jina ni Wind Divin. Nafanya mziki na nahisi wengi wananijua already, na kama wanijua shakusikia ile jina, but yeah, this is Wind Divin.
Yep. Wind Divin.
Yeah, and asante kwa kutukaribisha kwenye studio zenu.
Nafikiri.
Tunashukuru.
Asante sana. Hivi jina lako kamili ni nini? Maana ukiniambia Wind Divin naona ni jina la kizungu kizungu, limekaa kizungu kizungu.
Actually, Divin is my real name. Everybody who know me since I'm a kid, like Divin. Actually, they used to call me Divin, but Divin sounds so French. Divin is French.
Yeah. Yeah.
And so me growing up, I get the point I didn't like Divin anymore.
Okay.
Then I made Divin. It's the same. You write the same way. It just you change how you say it.
Okay.
It's like Rashid and Rashid.
Yeah.
It's exactly.
Got it.
So I said Divin and Wind. I used to play soccer back in the days when I was growing up, and this guy, actually he's still in my team right now. He was like, "Yo, Urumuyaga," you know, because he thought I was fast, bro. Like he thought I was faster than he was Urumuyaga.
Yeah.
And by that time, I went to search Umuyaga in English. I remember I was like 6 or no, I was like 9. So I saw how you write to wind, but wind.
Wind.
Imagine I didn't know English by that time, so I was like wind, because you know how you rewind, nice, kind.
Wine. Yeah, wine. Got it.
So I was like, there has to be wind. So I started calling myself wind, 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 until one day I realized, no, you don't say wind, it's wind.
No.
Then I was like, okay, then I'm Wind Divin.
Yeah. Wind Divin, ladies and gentlemen, mwimbaji wa bongo, ni bongo flavor au ni afro pop? I don't know how I can call it.
I really don't know either, because I do it differently. Like I even rap sometimes.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah, tuko na artist hapa Wind Divin hapa Marekani, na anafanya vizuri. Leo tutapiga naye mastori 1 2 3 kuhusiana na kazi zake na maisha yake in general. Alright, this is Afro Vibe Room. Let's get it. Wimbo wako wa mwisho kutoa ni wimbo gani?
Nikikuona.
Nikikuona.
Yeah, Nikikuona ndio ilikuwa wimbo wangu wa mwisho na umetoka mwezi sikumbuki kama mwezi wa 8 hivi. Yeah.
Master Music.
Wind Divin. Oh, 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 hey.
Fiji Pro Hitmaker.
Oh baby, let me tell you something, oh something, something. Mwenzio sina raha, nahisi unajua wewe ndo chanzo. Oh, oh, oh baby.
Ndio ilikuwa nyimbo yangu ya mwisho kutoa.
Unaonaje mziki hapa Marekani unaenda kwa sababu unaimba Kiswahili sio Kiingereza?
Actually nyimbo zangu nakuwa na changa changa most of the time, lakini so hivyo na nyimbo za Kiingereza nishaandika tayari, but audience yangu, unajua ukiwa msanii unaangaliaga kwanza audience yako.
Ndio. Ndio.
So audience yangu kwa asilimia kubwa ni waongeaji wa Kiswahili.
Ndio.
Ndio maana mpaka sasa nyimbo nyingi ambazo zimetoka zipo za Kiswahili, lakini na nyimbo za Kirundi na nyimbo za Kiingereza na soon kwa sababu nahisi nishapanua wigo nilivyokuwa nahitaji.
Yep.
So soon nitaanza kuachia za Kiingereza, Kifaransa, Kirundi, Kinyarwanda ili kila mtu sasa aweze kuelewa sanaa yangu.
That's great. I like that. Muda si mrefu nilikuwa na cheki cheki nyimbo zako YouTube kule, nikaona unagharamia sana video zako bro, zinakuwa zina gharama nyingi, mna vitu vingi, magari gari mengi ya kifahari, watoto wakali. Why? Kwa nini unagharamia sana video zako?
Yeah, hiyo swali nishakutana nayo mara nyingi, but here's the thing. Mziki naupenda bro. Like I think you unanikumbuka way back. Tulikuwa tuna perform uwanjani for nothing. You know, I don't want to go back there, but you understand the situation.
I remember that. I remember that.
So differently na These kids that just wanaona ni wave, wanaona it's cheap to go in the studio, alafu wanaingia wanaimba imba whatever, right? For me it's something I love. And I fell in love with music like long time ago. Kwa hiyo sasa mimi mziki nachukuliaga kama vile girlfriend.
Okay.
Nataka kunisikiza vizuri.
That's great.
So unaweza kuwa na girlfriend, utamnunulia nguo, utanunua tiketi ya ndege kwenda kumuona, utamtoa out, mtaenda vacation Miami.
Ndio. Right. Feel you.
Utatumia pesa nyingi. Zile pesa hazitawahi kurudi. There's no day utamfuataga girlfriend yako like, "Hey babe, can I get my money back?" No, you never do that.
I feel you.
So mi vile nachukuaga mziki kama mtu kama yani mtu nayempenda, kama girlfriend.
Girlfriend.
Ndio maana yani video yangu kitaji kitu ikiwa ndani ya uwezo wangu, bro, sifikiriagi twice.
Okay.
Lazima hicho kitu kiwepo kwa sababu napenda music na yani natakaga napofikisha sanaa kwa watu wajue there's blood, sweat and tears in this. Like, yani huyu mtu yupo very passionate and nimekuwa lucky enough kwa sababu nani kile kijaga kwenye video zangu, vitu vingine vinatokeaga, bro, you can't imagine. Yani inakuwa simu tu chache, "Yo, I need this for my video," afu unakuta hii inakuja. Like, bro, I've been really blessed with na connection nyingi na watu.
Yep.
It's like nikitaji kitu kwako for my video, it just one call, najua utatuma. Like, that's it been like that. So I'm really grateful for that.
Okay. That's right. Na wagi na kosi karibuni dala ngapi pale kwenye video moja?
Ni nyingi na sitaweza kuongea ni pesa ngapi kwa sababu unajua video zinatofautiana.
Ndio.
Nafikiri kama hizo ulivyoziona zile video zote zipo tofauti, kila video inakuwaga na gharama yake kutokana na vitu vinahitajika kwenye video, kutokana na script.
Okay.
Kwa mfano kama script inasema inabidi mtu achomoke na helicopter, bro, ina maana ushaelewa kuna tofauti, yeah.
Ya lazima pawe tofauti wa bei pale.
So sitopata jibu kamili, lakini kama ni mtu mwelewa, ukiangalia unajuaga kuna mpunga mwingi umeenda pale, yeah.
Okay. Kuna mwana alisema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Unakubaliana naye?
Zamani kabisa niliaminigi sana kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini maisha yanavyoenda, vitu vinavyotokea, it been proven kwamba elimu ni muhimu sana, lakini ubongo wako pia. Unaona, kuna watu wengi hawakusoma alafu wamefanikisha maisha. Hiyo sijui kama mtasema mbele ya huyo mtu mwambie eti elimu ni funguo wa maisha, wakati yeye maisha ameyagonga na hajapata elimu. Na pia sitaki mtu atumie hiyo excuse kwamba fulani alimake it bila kusoma akataka kuipuuzia elimu, kwa sababu baadhi yetu sisi tumesoma, bro. Mimi nimesoma. Kwa hiyo mziki ukikataa, issue zikikataa, nachukua vitabu na najichanganya.
Okay. Ndo huko huko nilikuwa nakuja kwa sababu idadi kubwa ya wasanii sio wasomi.
Unaelewa?
Kwa nini?
Yeah, kwa upande wangu nahisi ni kwa sababu katika jamii yetu mziki ulikuwaga kwa wale watu ambao wameshindwa shule. Ni kama vile jeshi ilikuwaga, yani ukishindwa shule, ukishindwa form 4 whatever, jichanganye, unajua.
Okay.
Na katika jamii zetu sisi kama wa Afrika au watu wa East Africa, mziki ulikuwaga ni kwa wale vijana ambao hawakutoka kwenye familia zenye pesa, alafu wakawa shule haikukaa vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo zile hustle za mtaani nini, wanajikuta wameingia kwenye mziki. Nafikiri ndo historia kubwa za wasanii wengi wakubwa tunawajua ni kwa sababu walikuwa kwenye zile hustling, wakakutana na mziki, waka fall in love na mziki, kwa sababu watoto ambao walikuwa busy na shule na focus na shule hawakupata ile chance ya ku deal na mziki.
Okay.
Ya ndo likaga kwenye jamii yetu, ndio ikafanyaga watu wahisi kwamba yani mziki ni kwa sababu. Yeah.
Okay. Naweza nikakuuliza swali tu la haraka. Kwa nini unafanya mziki?
Yes, actually hiyo swali nimejiuliza juzi juzi pia. Mara ya kwanza mimi kufanya mziki ilikuwa kwa sababu nilikuwa napenda.
Okay.
Mind you, kila mtu ambaye kuna watu wanajua, yani kuna mtu ambaye anajua mimi shuleni darasani nilikuwa mzuri sana, yani hiyo inajulikana. But nilipofika kwenye swala la mziki, nilipendaga mziki kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho nisha kusikia mtu anaongea exactly how I feel. Yani kuna nyimbo nilizisikia nikasikia, "Yo, this is exactly how I feel." Alafu huyu mtu hatujai kuonana, and huyu mtu Can anaongea vile ambavyo I feel. So I fell in love with that kwa sababu ni feel like nilihisi ni kwa mfano mtu achore kitu unachokifikiria wewe bila kuongea,
Okay.
inashtua. So nikashtuka, nikapenda mziki, nikaanza kujifunza mziki, nikaanza kuelewa vile naenda.
I feel you.
And so mwanzoni nilikuwa nafanya kwa sababu ya mapenzi ile, just sijui, yani nilikuwa na ile shauku ya mziki, napenda sana mziki, nikaanza kufanya. But siku zinaenda, zinaendaga, zinakuwepo, zinakuja malengo tofauti, kwa sababu kuna kipindi nishatamani kuacha mziki kabisa.
Ndio. Okay.
Kuna vitu nilikuwa navipitia personally kwenye personal life. I was like, man, mziki inabidi ukae pembeni kwa sababu naweza nikai, sio eti nategemea huo mziki kuishi.
Right.
I can do my things na maisha kabisa nje ya huo mziki.
Okay, vizuri sana.
But so nilipotaka kuquit, nilipigiwa simu na mtu akaniambia, "Wind, nyimbo nyingine lini?" Nikamwambia nahisi sina jibu kwa hilo, but whatever. Ndo nikajiuliza, nataka niache mziki, why did I do it in the first place?
Okay.
So nikaelewa mziki niliufanya kwa sababu nilikuwa naupenda, nilikuwa napenda kufikisha hisia zangu, how I feel.
Ukaelewa ni unaupenda.
Nilikuwa nataka yule mtu ambaye ana feel the same way I feel to connect on some kwenye intellectual level, tuelewe kwamba okay, vile nijisikiaga the first time mtu alisema the way I feel, nitaka mtu mwingine ajisikie the same way. Uko naelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile lugha fulani naiongea na watu ambao wapo kwa mbali, na it always make me feel good.
Nimekupata. Okay.
So I love music.
I like that. Umeanswer vizuri, nimependa sana na jibu lako kwa sababu kama unavyojua, do what you passionate about, do what you love, because at the end of the day ukifanya kitu ambacho haupendi utakuwa sijui maisha yako yatakuwaje, utakuwa ni mtu wa kununa every day. Baadhi ya watu hapa Marekani ile mida ya kwenda job ikienea,
Sura zina anaweka ngita, anaweka ngita.
jamaa na fionza, unasikia yani unakuwa unafanya kazi lakini upendi, yani inakuzingua kinoma.
Yeah, najua ina stress yake, bro. Ina stress yake kufanya kitu ambacho hukipendi. Yeah, kuna stress.
Hivi nyimbo zako ambazo ziko YouTube right now ni ngapi?
Ambazo zipo YouTube, unazungumza audio na videos au just videos?
Video, just videos.
Yeah, utanipa muda nihesabu, niangalie. Vanilla, romantic, nielewe, Sironet, but Sironet, Mama Sita. Yeah, saba.
Hizi ziko saba.
Saba, saba.
Okay, umepatia. Nyimbo zako zina elimu gani kwa vijana?
First, like personally, kila nyimbo yangu ina jumbe tofauti ya feel. Yani kila nyimbo yangu ina story tofauti. Na nataka uelewe kwamba sio kila nyimbo ni ya kufundisha.
Hapo sijakuelewa vizuri.
Yeah, ndo nataka uelewe. Sio kila nyimbo ikitoka ni ya kufundisha. Kuna nyimbo zingine ni za kueleza tu vile mtu anajihisi. Mfano, mtu akikwambia hii gari ni 5,000, haja kufundisha, amekupa tu maelezo.
Ndio. Ndio.
Unasikia vizuri?
Kupata.
So mziki ni sanaa, na kwenye sanaa kuna vitu vingi. So kuna baadhi ya nyimbo kabisa ni za kufundisha, kutuelimisha. Kuna nyimbo zingine ni za kutuburudisha tu ili tuburudike, tusahau stress. Na kuna nyimbo zingine ni mtu tu, ni mimi kuelezea vile najihisi, yani ni mimi kuwasilisha feelings zangu.
That's right. Feelings zako.
So nyimbo zangu nyingi inakuwa ni mimi kuwasilisha feelings zangu, na yani ili kila mtu ambaye anajihisi the same way anajihisi aseme okay, ajue kwamba haiko peke yake, ni maisha. So ukisema nyimbo zangu zinafundisha nini, sio kuwa na jibu moja kwa moja, kwa sababu first of all sina nyimbo moja, kwa hiyo sitojua zinafundisha nini kwa sababu sio nyimbo moja.
Okay.
Lakini asilimia kubwa ya nyimbo zangu ni nakuwaga nawasilisha hisia zangu,
Hisia zako. Sasa unajua katika kuwasilisha hisia panakuwa na message ndani yake. Ni message gani zinakuaga unazisendi kwa wahusika?
na ndio nataka sasa uelewe hapo. Kama nilivyoongea, muziki ni sanaa.
Ndio.
Kila sanaa, kila mtu anaelewaga kutokana na mahitaji yake.
Nita make you clear.
Okay.
Ukiona mtu amechora mchoro wowote, kile unaweza kukielewa wewe, inawezekana mimi nisikielewe kile. Na ndio sanaa.
Okay.
Ndio maana mara nyingi sanaa haifafanuliwi. Yaani mtu akichora mchoro anauchora, alafu anachaga ninyi waangaliaji, kila mtu aelewe anavyotaka kuelewa, kwa sababu ndio sanaa.
Okay. I feel you.
So ni kama mziki wangu. Yaani vile na uhakika kile unachokielewa kwenye mziki wangu, kuna jamaa mwingine yupo zake Burundi kitandani anaelewa kitu very different. So nikija kusema ni huu ujumbe, yule aliyopata ujumbe tofauti atahisi alikosea wakati hajakosea.
Yep.
Ni sanaa. Yaani ni kama vile unaweza ukaigeuza 9 ikawa 6, ukaigeuza 6 ikawa 9.
Ndio. Nakuelewa.
Kwa hiyo so yani sitakuwa na jibu kamili kwa hilo swali lako.
Okay. Huyu jamaa ameamua kunikwepa kwa sababu najua nyinyi vijana siku hizi ama sisi vijana siku hizi.
Na nimetoa jibu. Just imagine wewe ulioelewa hii nyimbo ujumbe wake ni huyu, alafu mwenye nyimbo akwambie hapana, ujumbe niliokuwa na ulenga ni huyu.
Ni huu.
Utahisi kuwa utahisi ulikosea kati hujakosea. Ni sanaa. Kila mtu ana haki ya kutafsiri anavyojisikia.
Ndio. Umenijibu kisomi zaidi ila sio kesi. Alright. We mziki wako unalenga wapi sana? East Africa, Africa, Marekani, sehemu gani? Which part of Africa?
No, so far nalenga kila mtu ambaye anaweza kaelewa Kiswahili.
Okay.
Na unajua Kiswahili kimekuwa kwa sasa.
True.
Kiswahili kimekuwa lugha moja kubwa and watu wanaongea Kiswahili mpaka South Africa, bro. Kunaongelewa Kiswahili mpaka Ubelgiji. Napataga calls watu wa Uingereza wanaambia, "Yo, napenda nyimbo yako." I'll be like, "Oh wait, umeelewaje?" So waongea Viswahili washakuwa sehemu nyingi. Kwa hiyo muziki wangu mpaka sasa nilikuwa nawalenga watu wote ambao wanaongea Kiswahili bila kuchagua wapo nchi gani, bila kuchagua ni watu wa wapi.
All right.
Na nahisi katika sasa project zijazo nitalenga kila mtu mwenye sikio la kusikia, bro. Kila mtu mwenye sikio la kusikia.
Okay. All right.
Yeah.
That's great. Let's talk about maendeleo a little bit. Tangu uanze mziki, kuna maendeleo gani unayaona?
Alright. Wait, mengi mengi actually. Kwa sababu tangu nianze mziki miaka kadhaa iliyopita na sasa, maendeleo ya kwanza ni uelewa.
Uelewa. Hapo umeniacha njia panda.
Uelewa. Kwa sasa naelewa mziki kuliko nilivyokuwa na uelewa zamani. Kwanza sasa ule uelewa kwanza ni kitu ambacho nisingekuja kukipataga kama ningekuwa nje ya mziki.
Kwa hayo ni maendeleo yako.
Yeah, nimeelewa kwa sababu uelewa, bro, ni mental property. Yani ni ujuzi fulani umeupata, huwezi ununua, unaelewa? Yani ni kitu fulani huwezi, hawakupi na mkono, lakini ulikipata, unaona?
Ndio. Ndio. That's right.
Ni kama akili hatuigusi, lakini tunajua ipo. Right?
Ndio.
First of all, kwa hiyo mimi nachokisema kwanza, kati ya vitu vikubwa nimefaidika sana ilikuwa ni uelewa. Yaani hivi nauelewa muziki kuliko nilivyokuwa nauelewa. Yaani hivi naweza nikasikia nyimbo nikasema
Amekosa.
huyu mtu ameandika, yani huyu mtu ni mkali. Alafu nikapita sehemu watu wanasema hii nyimbo mbaya, nikasema wow, okay, hamuelewi. Unaona? Unaona?
Ndio.
So ilinisaidia kuwa na uelewa na kuelewa vile muziki unaenda. Kwa sababu kuna vitu vingi kama nisingekuwa navielewa kwa sasa, ungenisikia na mimi nipo kwenye beef na wasanii wenzangu, ungesikia na bebana bebana na watu, ungesikia mtu akituma comment mbaya na mimi na panic na waka tunabebana.
Ndio. That's right.
So imenifunza kabisa, uelewa umenisaidia sana. And pia ukaribu na watu. Kitu cha pili, watu, unajua watu wanapoongeleaga faida wanatakaga waongee nilinunua magari, nilinunua nyumba, lakini kuna faida kama ukaribu na watu.
And
Mziki umenifanya nikajua na watu wengi ambao nilikuwa siwajui. Na baadhi ya watu kwa sasa tupo ndugu kabisa. Like ikipigwa simu moja tu, yo bro, nimekwama, matatizo yanatatuliwa, bro. Yaani simu chache zikipigwa tu hapo unaona mwamalo unaingia.
I like that.
Na watu hatunaga undugu wote wa damu, lakini kupitia mziki tumejenga undugu.
Okay.
Bro, hivyo ni vitu vyenye thamani sana kuliko pesa. Kwa sababu kumpata ndugu kwenye mziki, alafu anaweza akaja kwako muda wote, unaenda kwake, mkikuwa na shida mnaongea, ukikuwa depressed unampigia, yo jamaa, niko na depression, kuna vitu haviendi sawa, mnakuja mnaongea.
So nje ya faida zingine zingine kabisa, hizo faida mbili sasa kwangu ndo najivunia hasa.
Alright. Vipi ki upande wa fedha?
Si kuja hapa niwe mnafiki, niwe mwongo kama you know. Unajua kwa wasanii, kwa sababu unakuwa unajua kuna watoto nyuma wanakuangalia na wana zile ndoto za kufika hapo ulipo.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii wana hali ya kutaka kufanya watoto wahisi kuna pesa ya ajabu inapatikana kwenye huo muziki, ili watoto wasikate tamaa. Lakini haipendezi. Nahisi ni vizuri tu ukiwaga unaambia watoto wenzako, watoto, hey jamani, tunafanya muziki but reason kubwa ni love. It's out of love first.
I feel you.
Wasije wana, yani wasije kwenye muziki wanatarajia kuna mabilioni ya pesa yatadondoka dondoka, kwa sababu utawakosea, utawadisappoint. Unanisikia vizuri?
Na kupata.
So kuna vitu fulani navipataga kwenye muziki na vingine nishawahi kupata, lakini havijawa kulingana na zile pesa ambazo nimeingiza kwenye muziki.
Okay. Ndio.
Kwa sababu muziki tuna invest pesa, tuna invest muda wetu. Unajua studio ni muda, kwenda kurekodi ni muda, unachukua time off kufanya hivyo vyote.
True. Very true.
Hivyo havijawahi kurudi. Na si regret, niko vizuri, like I'm really grateful.
Okay.
Kama nilivyokuambia, ni kama vile ukimpatia kitu demu wako,
Uweze ukapenda akirudishe.
huwezi kumpigia Ben, rudisha pesa yangu. Exactly.
All right.
Vijana Power.